Aliyekuwa meya manispaa ya Ubungo lakini pia kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Boniface Jacob amedaiwa kukamatwa na watu waliojitambulisha kama polisi katika mgahawa wa Golden Fork uliopo Sinza, Dar es Salaam, yeye akiwa pamoja na marafiki zake na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi waliovalia sare za jeshi la polisi la Tanzania, wengine wakiwa wamevalia kiraia. Kisha baada ya kumkamata walimbeba na gari aina ya Defender wakisema ya kuwa wanampeleka kituo cha polisi cha Oysterbay. Kupitia mtandao wa kijamii wa Mwananchi, kituo hicho kimesema kwamba kimewasiliana. Amesema kuwa kituo hicho kimewasiliana na kamanda wa polisi mkoani Kinondoni aitwaye Mtatiro Kitwinkwi akisema kuwa hana taarifa. Akizungumza na Mwananchi, kamanda Kitwinkwi kuhusu swala hilo amesema hapana, sina taarifa. Taarifa hizo za kukamatwa kwa Boniface Jacob zimeanza kusambaa kupitia mtandao wa X, ikiwepo mtoa taarifa wa kwanza ambaye ni Maria Sarungi Tsehai aliyekuwa ameandika ya kuwa another enforced disappearance, kupotea kwingine kwa lazima, Tanzania. Chadema TZ member ex-mayor Ubungo has been abducted by people who has been identified by eyewitnesses as police driving a Land Rover Defender a short while ago in Sinza, kimaanisha kwamba mwanachama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ex-mayor Ubungo ambaye ni Boniface Jacob amekamatwa na watu ambao wameonekana au wameshuhudiwa kuwa ni kama polisi wakiwa wanaendesha gari ya Land Rover Defender muda mfupi uliopita katika eneo la Sinza. Wakaunganisha na hashtag inayosema Free Boniface Jacob at Suluhu Samia. Lakini pia ameendelea kuandika Maria kwamba as I said it will get worse before it gets better, kwamba kama nilivyosema itaendelea kuwa mbaya au itakuwa mbaya kabla haijawa nzuri. Akaunganisha na picha iliyoandikwa Free Boniface Jacob, free him now. Bado Jambo TV tuendelea kufuatilia kupata taarifa sahihi juu ya wapi alipoenda Boniface Jacob, je au je waliomkamata ni akina nani?